Shelila, salamu alaikum.
Naam. Salam, vipi hali?
Salama kwema bwana.
Salama salama.
Shekhe Ramadhani, salamu alaikum.
Naam. Salam, vipi hali?
Hauonekani mwalimu, au sio?
Alhamdulillah, tupo shehe wangu. Naam.
Shemeji, kuna habari gani shemeji yangu?
Naam. Habari ni salama, tupo hapa, nipo na ndugu zangu hapa, tunabadilishana mambo ya kimaisha. Labda wewe sijui shekhe wangu, inawezekana huko utokapo umekuja na habari mpya.
Habari ni moja tu ndugu zangu.
Naam.
Hivi kama mnafahamu elimu ya dini ni bahari.
Naam, ukiwa na maana gani shehe?
Bahari ambayo cha kwanza elimu hii ambayo ya dini tunaizungumzia ni bahari, hauwezi kumaliza. Na kama we ulijui basi kuna mwenzio analifahamu, na kama we unalifahamu basi kuna mwenzio halifahamu.
Ni kweli.
Hili lipo hapa kwamba kuna mashehe kutoka Zanzibar, ama niseme shehe kutoka Zanzibar, kwamba anasema ndani ya Maulidi kuna ushirikina.
Allah.
Kitabu cha Maulidi Barzanji kuna ushirikina. Lakini pia kuna msomi kutoka pale Kigoma Akhazali, Sheikh Sabas Al-Kubra, anazungumza kwamba ndani ya kitabu cha Maulidi Barzanji hakuna ushirikina. Sasa mimi na wewe ili tuweze kujua ukweli na kuweza kuufahamu huu ukweli ndani ya Maulidi Barzanji na kupata elimu, basi ni jambo ni moja tu ndugu zangu. Mnamo tarehe 16 mwezi wa 7 kuna jambo kubwa ambalo linaenda kufanyika ambalo la munakasha. Ina maana baada sasa ya mwezi huu kuisha, mwezi ujao ndio mtu anaenda kufa, anaenda kuning'inizwa, ndio kuna mtu anaenda kuchinjwa.
Allahu Akbar.
Sisi tukikaa hapa vijiweni hatujui chochote kama ndani ya Maulidi kuna nini ushirikina, lakini hatujui upi ukweli. Ukweli tunaenda kupata huko tarehe 16.
Mimi kwa kweli kwa upande wangu mimi kusema kwamba kwenye kitabu cha Maulidi kuna ushirikina, la, sikubaliana nalo. Sasa lakini vile vile Sheikh wangu Sheikh Rama, mimi ningependa kukuuliza kitu. Umetuletea taarifa hii, lakini ningependa kujua huko Tanga hiyo tarehe 16 mwezi wa 7 utaratibu huo wa hiyo nikashi umekaa vipi?
Sawa sawa. Na utaratibu walioweka mashehe, na kikubwa kwamba sisi sote tuweze kuhudhuria hili jambo, Waislamu wote nchini, lakini pia wale wote ambao waliokuwepo duniani kuweza kupata huu utaratibu.
Naam. Ndio.
Utaratibu ni kwamba mashehe wameuweka kule utaratibu bora kabisa kwamba Muislamu yoyote anayehitajika kwenda au kufika ni bure, lakini kikubwa kwamba tuchangie kwa ajili ya kuliwezesha hili jambo. Unajua kuna msemi mmoja anasema kwamba jicho moja linaona ni bora kuliko masikio mengi yenye kusikia. Kwa hiyo kwamba tukifika pale tutauona ubora wa elimu, lakini pia kuchangia kwetu kuwezesha majambo yawe sawa, kwa sababu pale kuna maji mashehe wanywe, lakini pia kuna masuala mengi ambayo yatafanyika. Ni kikubwa wewe Muislamu mwenye imani, mwenye matumaini, mwenye kumwamini Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili kuliendesha hili jambo, basi toa swadaka yako.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo kuna swadaka maalum ambayo wewe mwenyewe binafsi Allah amekujalia, ukitoa 2000, ukitoa 3000, lakini lengo kubwa ni kuchangia hii mnakasha mzima. Kwa hiyo swala zima liko hapo. Kule ukifika hakuna kiingilio cha aina yoyote zaidi, tunaenda kusoma mtume katika Maulidi Barzanji. Je, nani aliyekuwa sahihi, nani ambaye anapotosha umma?
Naam.
Kwa kweli Sheikh Rama, mimi binafsi katika swala la uchangiaji nitakuwa ni mtu wa kwanza kuchangia. Lakini vile vile mimi binafsi nitakuwa ni mtu wa kwanza kufika jijini Tanga kwa ajili ya munakasha huo.
Yani maalumu hii kwa Waislamu wote tuweze kufika kwa ajili ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Bana, mimi niseme tu, mimi nilikuwa naenda zangu hivi. Bado hii taarifa nazidi kuisambaza kwa Waislamu wote.
Wallahi Allah atakulipa.
Inshallah bana Shelila.
Naam.
Bana ndugu zanguni, Allah ajalie kheri na uzima bwana, tuweze kufika.
Usichoke, usichoke.
Twendeni tukamtangaze Mtume.